Za kusherehekea, kwa mfano labda Idi hii ya Fitri ni siku ngapi na hii Idul Adha kwa siku ngapi? Kwa kuona mitaani watu kusherehekea wengine siku nne, wakawa wakajiongezea wakasema kuongeza moja. Kuna siku maalum za kusherehekea kwao.
Zina siku maalum. Ama Eid al-Fitri ni siku moja tu. Eid al-Fitri ni siku moja tu basi. Lakini ikiwa kuna serikali kama vile Zanzibar inatoa kama wiki nzima kama serikali, hakuna neno, hakuna neno. Lakini kisheria ni siku moja tu Eid al-Fitri. Ama Eid al-Adha yenyewe ina siku nyingi, ile siku ya Idi yenyewe na siku tatu baadaye. Lakini Eid al-Fitri ni siku moja. Lakini kama mtu anaona kwamba siku ile moja na hana kazi zinazombana yeye, hana majukumu ya kazi za watu, akaona apumzike, sheria haikukatalii. Sheria haikukatalii. Lakini usiite hii tena ni Idi. Idi ni siku moja. Hii ni furaha yako wewe mwenyewe sasa. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe tu unaleta saba, takbira saba. Suna swala ya Idi ni sunna kuleta takbira zile saba. Mtu anaweza akaswali peke yake au anaweza akaswali na familia yake Idi. Yaani wewe umeenda kwenye uwanja umechelewa, au unaona kama tulivyosema leo kwamba wanawake kutoka imekuwa fitna, sawa? Ukawaswalisha wewe na watoto wa kike wengi, ukawaswalisha pale nyumbani Idi, ni sawa tu. Sisi tumeelewana? Ni sawa. Lakini Idi utakayoswali peke yako hautosoma hutuba. Kama kawaida. Haya. Ukiswali Idi peke yako hautosoma nini? Yaani wewe umeswali Idi wewe mwenyewe alafu unasimama tena alhamdulillah, sasa unamhutubia nani? Watu watakufunga kamba sasa. Ukiswali wewe peke yako au na familia yako pale nyumbani, hutuba hamna. Hutuba ni wale walioswali Idi kwenye uwanja wale, au walioswalia msikitini, kama anavyoona ni bora Imam Shafi. Imam Shafi kwenye madhehebu yake kuswalia Idi uwanjani au kuswalia msikitini, yeye anasema kuswalia msikitini ni bora kuliko kuswalia uwanjani. Kwa nini? Imam Shafi anasema Mtume alitoka uwanjani kwa sababu wakati ule alikuwa anataka kuonyesha wingi tu wa watu, lakini bado msikitini ni uwanja bora kuliko viwanja vile vya mpira au viwanja vya nini. Imam Shafi anasema hivi, lakini bado kuswali kwenye uwanja ndiyo sunna, kuswali Idi kwenye uwanja ni sunna. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu, siku ya Idi kuwahutubia watu, kuna mambo ambayo ni lazima uyaseme kwa hotuba yako au wewe tu utakuchanganya?
Kwenye hotuba, ukisikia hotuba ni maelekezo ambayo wewe umeyapanga kuwaelekeza watu. Ni maelekezo ambayo umeyapanga kuwaelekeza watu. Na hotuba inakuwa na nguzo zake. Kuna kusoma aya, kuna kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na usome hotuba ili hali umesimama, na hotuba ziwe mbili. Hizo ni sharti za kusihi hotuba. Kwa hiyo ni mada ambayo wewe utakuwa umeandaa ambayo itakuwa na ujumbe wa kuwaelekeza watu. Mwingine mwenye swali.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, mara nyingi huwa tunaona wakati wa swala ya Idi anapokuwa anaingia khatibu pale mlangoni, anasindikizwa na baadhi ya watu kama wawili au watatu, alafu salamu yake inakuwa inapatikana pale. Hii ni katika sunna au katika mwenendo wa Mtume?
Bana katu. Ukiyasema hayo shehe wangu, zama hizi vijana hawajui. Vijana hawajui. Ilikuwa yule khatibu au imamu mpaka afike hapa mbele dakika 20 au nusu saa inakatika. Zamani hiyo khatibu analetwa hapa kwa takbira, watu wanaacha njia, kuna mtu mbele, kuna mtu nyuma, analetwa hapa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, wanapiga hatua mbili afu wanasimama. Zile zilikuwa mbwembwe zile. Zile zilikuwa mbwembwe, ewa, lakini zilikuwa zinapendezesha. Watu wanaona sasa kiongozi sasa hivi anaingia. Haya hayapo, hayapo, vijana hawayajui, lakini walioenda eji kidogo hayo yamewakuta hayo. Bana. Mtu yuko na rungu lake lile anatembea nalo, piga hatua moja, hatua mbili, nasimama, piga takbira pale mpaka akija kutua hapa, kimeeleweka. Kwa hiyo shekhe, ile ilikuwa ni aina tu ya vitu ambavyo wazee waliona wavitumie wakati huo, lakini unaona kwenye vitabu hakuna sunna hiyo, hakuna sunna hiyo. Leo khatibu anaingia mlango huu hapa, anaswalisha, anatoka, anazunguka, anapanda kwenye mimbari, anasoma hotuba yake. Baada ya hapo watu wanatawanyika. Kwa hiyo ile kumleta kufanya hivi, hapana, ile si sunna. Lile rungu, marungu yapo kwenye misikiti mingi. Kwenye hotuba za Ijumaa utamuona imamu kaweka rungu lake hapa, lakini aslan ni watu wameshindwa kufahamu asili ya lile rungu. Rungu lile si la kuweka hapa, kwamba umesimama unasoma hotuba, limetengenezwa lile jiti kubwa, lile rungu, khatibu analiweka hapa kwamba ndio sunna. Hapana, sunna ni kushika fimbo. Waswahili tunaita bako ile ya mkongoja ile wanatembelea wazee, ile ndio sunna, sio lile rungu. Yaani ni sunna kwa sababu gani? Ilikuwa ada ya Waarabu na Makuraishi, mtu anapotaka kuzungumza jambo la msingi, jambo kubwa kwenye jamii, anashika ile fimbo. Sisi tumeelewana? Anashika ile fimbo. Sasa hii kamera nitazikwepa hapa. Ilikuwa ile fimbo haiwekwi hapa. Ile fimbo ilikuwa inashikwa hivi, yaani yule anayetaka kuzungumza, ile fimbo inakita chini, yeye anashika kwenye kichwa cha fimbo, anashika hivi, ndo anazungumza, watu wanamsikiliza. Sawa? Sasa wamesema anashika fimbo, wazee wetu wakatafsiri kushika fimbo ni kuiweka hapa hapa, hujaishika fimbo. Sisi tumeelewa? Na walikuwa wanashika fimbo au silaha. Wakati huo ima mtu ashike fimbo au ashike mkuki, sawa, au ashike mshale.
Hizi zote ni kuashiria kwamba anataka kuzungumza jambo, muhimu. Kwa hiyo watu wawe watanaba, wawe makini na kile ambacho anachokizungumza yule mtu. Lakini leo kuchukua gogo kabisa ulichonge uliweke hapa, wewe unasoma huku gogo umeliweka hapa, hakuna suna ya namna hiyo. Lakini tumewakuta wazee, basi ndivyo walivyofahamu, ndivyo walivyofahamu. Kwa hiyo kama yale ya kumsindikiza khatibu ya maisha na haya yataisha taratibu taratibu, hakuna ugomvi, kwa sababu sio kwamba kuweka gogo hapa kwamba ndio hutuba iswi. Ai, hutuba inaswi, hutuba inaswi. Swali la mwisho, nabakiwa na dakika 2. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeweka maiki pembeni. Wa alaikum salam. Sijaelewa swali. Sunna Mtume ameswalia uwanjani. Swala ya Idi ni sunna kuswaliwa kiwanja cha wazi, ndio sunna kuswali swala ya Idi. Lakini watakaoswali msikitini Idi, swala yao ni sahihi. Kama Idi mtu karuhusiwa kuswali nyumbani, vipi msikitini? Swala ya Idi anaruhusiwa mtu kuswali mwenyewe nyumbani kwake. Msikitini ni mimbabi aula. Na kama tulivyosema, swala ya Idi inaswaliwa jamaa na watu wanaweza kaswali mmoja mmoja. Kwa hiyo bora ni kuswalia uwanjani kwa sababu ndio alivyodumu nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuishie hapo inshallah. Mwenyezi Mungu akitupa afya tena na majaliwa, tutakutana tena siku ya Jumapili kwenye wiki nyingine tutakayokuwa tunaendelea na darasa yetu.